Mimi kuhusu Mei Mosi, bila wafanyakazi hawa ambao wametupa jina, tumefika, tumeweza kuwekeza na tunaendelea kuwekeza. Kwa wafanyakazi hawa wa Lodhia kwetu ni muhimu sana, tunawajali na wanatujali, ndio maanake tumeweza kupiga hatua kufika kuwa kiwanda kikubwa hapa Tanzania. Kiwanda cha Lodhia kinatengeneza nondo kuanzia milimita 8 mpaka 40. Ni kiwanda pekee ambaye kinachotengeneza nondo milimita 40 hapa nchini Tanzania. Tunaenda kufungua kiwanda kikubwa sana cha bati kwenye mwezi ujao au Juni, tutakuwa tumeanza uzalishaji, ambaye naye ni kiwanda kikubwa kilichoko hapa Tanzania. Tuna zaidi ya wafanyakazi 1940 ambaye ni direct ajira. Kwa hiyo tunafurahi sana wafanyakazi wa Lodhia tulipoanza nao na tunaendelea kuwa nao na kutoa ajira hapa nchini. Na kiwanda hiki cha Lodhia ni cha Bwana Harun Lodhia ambaye ni Mtanzania mzaliwa wa Musoma. Kwa hiyo anawajali wa Tanzania, ndio maana yake amefikia hapo. Usipowajali wafanyakazi wako huwezi ukapanda ngazi. Kwa sisi tunafurahi sana kuona wafanyakazi wazuri wanatujali, na ndio maana yake tunazidi kuwa. Tunaangalia ubora wao, uaminifu wao. Tumeshiriki Mei Mosi ya Arusha. Kesho wafanyakazi wataenda Stadium, kuna roadshow na itafanyika, tumeparticipate wafanyakazi wote, na kuna mabonus itakuwepo kwa wafanyakazi bora. Tumetoa t-shirt, tumetoa kofia Arusha, tumeingia kwenye Mei Mosi. Tutaangalia mwakani, tutaingia hata Dar es Salaam. Lodhia amewekeza leo kwenye viwanda vyake zaidi ya dola milioni 150, na kiwanda kikubwa cha nondo kipo Mkuranga, wilaya Mkuranga, Kisivule. Kwa hiyo tunafanya kazi zaidi ya 1900. Sasa hivi kati ya mwezi mmoja nusu tutakuwa tumeshaanza uzalishaji, na kiwanda cha bati kitatengeneza mabati za aluzinc na mabati za rangi. Kwa hiyo hapa Tanzania naye tutakuwa na mabati bora kwa walaji wa mwisho. Tutajali walaji wa mwisho kwamba bati isipauke, bati bora kwa walaji wa mwisho.
Nini gharama?
Gharama itakuwa nafuu mno. Tutakuwa na ushindani kwamba bati hizi bora zitakuwa hapa nchini kuliko bati zilizotoka nje ya nchi ambaye haziko kwenye standard. Mabati haya yatakuwa yanatengenezwa kuanzia kweli kusafishwa mpaka mwisho. Kwa hiyo sio kiwanda tu au ni kiwanda kikubwa kinaanza moja mpaka mwisho.